Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.
Tutaendeleza mikoa au tuipunguze. Bingwa la mtaa ni kombe ambalo litakuwa linachezwa katika kila mkoa na kupatikana mshindi wa mkoa huo husika, lakini imetarget versus kuanzia huku bodaboda huku bajaji, ndio tunarudi nao. Tunataka timu ya bodaboda na timu ya bajaji, tuone nani bingwa la mtaa. Kwa nini tumeenda upande wa bodaboda na bajaji? Kwa sababu ukiangalia watu wanagusa katika sehemu tofauti tofauti. Sasa unapotaka kuleta mchango na wewe sio tena uende katika mchango katika sehemu ambayo tayari unachangiwa, lazima uje katika engo tofauti ambayo pia kuwagusa watu na kuleta chachu ya katika mambo ya kwenye soka. Tunaanzia wiki hii ambayo mambo yataanza kwa kwanza Mbeya tarehe 26, 27 itakuwa fainali ya Mbeya inafanyika, lakini baada ya fainali of course mziki. Na kwa sisi kama Wasafi, ukiangalia background ya taasisi yetu imetokana na muziki, tunajaribu kuleta burudani at same time za pande zote mbili. Tutacheza pale ya bodaboda na bajaji ushindani, mshindi pale, kuna mshindi anatoka timu ya kwanza milioni 5, mshindi wa pili anapata milioni 3, mshindi wa tatu milioni 2. Kwenye kila mkoa tutakuwa tunapita. Ambao tunaanzia tarehe 27, tarehe 27 inakuwa fainali Mbeya, na tarehe 27 hiyo hiyo kutakuwa kuna burudani ya wanamuziki tofauti tofauti, nikiwepo mimi mwenyewe Diamond Platnumz. Hiyo tuseme ni mapenzi mahaba na kuendelea, sio tu kuwa na kampuni ya kubashiri betting ambayo yenyewe inawaza tu iwachezeshe watu kamari wapige hela. Tunafanyaje kuona kwamba kupitia kampuni hii basi na watu wanafaidika, iwe kweli burudani kweli, watu wanacheza, wenye kushinda washinde, wenye kupata fursa hapo hapo, kama tulivyosema, kama tunakuja na watu tofauti tofauti kwenye kukutana vijana, ndipo fursa zinatengenezeka. Tunapokuja huko, kama kuna watangazaji wakali, wanamuziki wakali, wachezaji wakali, sababu tunakuja na watu wazito, meza na watu wazito. Kwa hiyo ni fursa pia kwa vijana katika namna tofauti. Tukitoka hapo tutaenda mkoa wa Morogoro. Morogoro fainali yake inakuwa tarehe 3 mwezi wa 9, lakini before hapo wiki mbili nyuma kitakuwa kinavutwa timu maalum ya kufanya hiyo bingwa la mtaa imejiandaa, ishaanza kukusanya timu huko, watu wanajiandikisha, na watu waliokuwepo Mbeya, waliokuwepo Morogoro, kama mnatusikia na kupata mawasiliano, shirikini. Tunafurahia fursa tuliokuwa nayo, nafasi tuliokuwa nayo, tunakutana pamoja vijana, tunacheza soka, ni kushinda wanashinda, lakini ukiacha hivyo kwenye kuburudika wanaburudika. Katika hii shughuli nzima, wasiwadanganye huko mkaambiwa kuna kiingilio cha kuingia. Hakuna kiingilio cha kuingia. As long as wewe ni miongoni mwa wachezaji wa Safibet, as long as wewe una application yako Safibet, as long as wewe una mkeka wako Safibet, kiingilio chako katika hiyo sehemu ni hakikisha tu kama una beti, una mkeka wako tu wa Safibet application, basi wewe ni mwenzetu. Kutoka Morogoro tutatarajia na mkoa mwingine utafuata mpaka tutaposema sasa tunakuja Dar es Salaam. Ndugu zangu wa Tanzania mnaonisikia, Sisi kama Wasafi toka mwanzo tulizungumza na kusema kwamba ni faraja yetu, ni furaha yetu kuhakikisha kwamba tulichokuwa nacho tunashare na wenzetu. Wasafi Bet ni betting yenu. Utasikia faraja sana napoona mtu amecheza hata ale eza kama kwa bahati mbaya akiliwa, lakini ameliwa na betting ya nyumbani ambayo kesho na kesho kutwa itatoa ile fedha ikazunguke kusaidia vitu vingine. Ukishinda wewe Mtanzania mwenzangu kutoka Wasafi Bet hatujapoteza. Na huko kwetu sisi washindi wanatoka wengi. Hata ukishinda ukiposti ulichokishinda tunakushindisha tena. Wewe ukishinda unasema mimi nimekula, ukihashtag tu tunakupa pongezi kwa kuweza kula. So ligi zimeanza, Tanzania wote tuondoke kwamba kauli yetu na betting yetu ni moja, Wasafi Bet. Ni wakati wa sisi kwa sisi kusapotiana, sio tunawasupport sana wazungu, watu wakatai wawekezaji tunataka, lakini ukiwa wazungu waindi too much, na kwa sisi wenyewe tutengenezi hela hapa. Viongozi. Lakini imefika wakati wa kujivunia na vitu vyetu, tunaweza yani ifike time sisi isiyo watu ambao tunaamini eti mpaka aje ngozi nyeupe. Na kitu tunachomshukuru Mwenyezi Mungu tangia tumeanzisha hakuna malalamiko, watu kushinda wanashinda, watu fedha zao wanapata vizuri, malipo kwa haraka. Na kingine kikubwa, yangu Baba Levo, Baba Levo sio kwa kasino sasa hivi iko live kupitia Wasafi Bet.
Najua kiongozi wangu ni jana nimesukuma kidogo kanipiga. Maisha yanaendelea.
Kwa hiyo kasino sasa hivi wanapenda kasino, sio mpaka uizunguke uende kwenye makasino kule kuna mamoshi, masiga, manini. Unaweza kukaa zako home kwa chill, unacheza kasino kupitia Wasafi Bet. Kwa nyumbani unakula zako 6 neighbor, 4 neighbor, 18 neighbor. Kala zinachagua by 2, by 5, by 50 wewe tu. Ukiacha hivyo kupitia Wasafi Bet unaweza ukabeti sio tu mpaka eti uwe na internet. Hata ukiwa na kiswahili chako ana unabeti fresh. Popote ulipo muda wote, na ukishinda tunakulipa pesa zako hapo kwa hapo. Ndugu zangu wa Tanzania ambao mmekuwa mkitunga mkono muda wote, siku zote, tunaomba tuendelee kushirikiana nasi katika Wasafi Bet. Lakini sasa kama mtaniruhusu, naomba anza kuwatambulisha mabalozi wetu ambao tumewaadi, watu ambao hauwezi kutaja mpira wa Tanzania pasipo kuwataja. Na mimi kimsingi niwashukuru sana kwa sababu hawa mabwana nguvu yao ni kubwa sana, sio tu katika soka, lakini katika hii nchi nguvu yao ni kubwa sana. Kuweza kuamua kushirikiana na mimi mdogo wao na kusema twende tukamuunge mkono, twende tukawezeshe vijana, ni heshima kubwa sana. Na mimi ningeomba wajue kama nawashukuru sana hawa mabwana. Jamani, wanapiga simu day and night, ama kampuni wataniua wazungu, wanapanda madau balaa. Madau kwa mabwana ni makubwa kwelikweli. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa ndimi. Yaani ilibidi nitumie ndimi ya mazungumzo kuliko sana kutumia hela, kwa sababu nisingeweza. Tambwe, tumekaje utaratibu wa kwanza ku Yes. Tambwe alikuwa ananiambia kutaja zawadi za washindi bodaboda nilizitaja mwanzo, ijapokuwa itakapofika Dar es Salaam, mshindi wa Dar es Salaam hapa haitakuwa 5 tena, kwamba itakuwa 10. Mshindi wa kwanza atakuwa anachukua milioni 10, mshindi wa pili milioni 5, 3 na 3. Katika kuendelea kusapoti kuwezesha vitu ambavyo watu wamekuwa wakivifanya, tunaendeleza nagusia na kama nilivyosema mwanzo, nimshukuru sana kakaangu Dauda kwa sababu yule nilikuwa kupitia yeye ametengeneza misingi ya watu kuamini katika vijana, hata hivi viligi vidogo vidogo au nini vipewe thamani kweli kabisa. Zamani ilikuwa inaonekana kama Mchangani huko. Sasa hivi Mchangani ni dili. Kampuni kama Wasafi Bet ukasema tukaweke ndondo, nguvu yake ndondo, kila mtu anaijua. Na mimi najua sana namshukuru sana. Tangu
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV